Umeblink muda mrefu, karibu kwa maoni yako.
Okay, asante sana, nashukuru Bi Khadija. Sasa mi ninachosema, unajua sio wote ni wanachadema, mtanisamehe, mi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini mi sio mhafidhina. Unajua chama chetu miaka 5 iliyopita hapa tulikuwa na wahafidhina, si waathirika wakubwa kama mnafuatilia, ilikuwa ni sisi ambao ni moderate katika chama, wazee kina nani na hivi. Sasa kuhusu hii kesi, hebu nizungumze tena na tena kwa ufupi. Mimi ninafikiri kabisa huyu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepotoshwa. Mimi nakumbuka kabisa kuna kipindi fulani kabla ya haya mambo hayajaharibika, aliwahi kutuma hata tweet kumpa pole Mheshimiwa Mbowe kwa kufiwa na alipata matata ya hapa na pale. Yani ilikuwa ni friendly, ilikuwa ni siasa nzuri sana, lakini ghafla tu mimi nimejaribu hata kumwandikia barua, nataka nikutane naye ongee, japokuwa mimi ni mtu mdogo sana kukutana na rais, lakini nimejaribu kuandika barua kwa rais na najua labda maybe yes maybe no, nitakutana naye, na siku nikija kukutana naye kitu kikubwa nitakachozungumzia mojawapo ni kuhusu hii kesi ya uongo kabisa, na nilikuwa nataka turudi katika siasa za maridhiano. Na mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimeanza kuwa chipkizi, nimeenda katika skauti, nimekuwa katika umoja wa vijana, sio kama hawa wahafidhina wa sasa hivi wanajifanya sijui kiongozi wa shule ya kiongozi. They know nothing about Chama cha Mapinduzi, hata hawajui imani wala kitu chochote cha chama. Hao kwa kweli mimi siwapendi sana, na mimi na uhakika sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tukienda vizuri, japokuwa sasa hivi tumevurugika sana, tukienda vizuri sisi tuna katika majukwaa na tukapata kura nyingi tu. Na mimi nakubaliana na Mwalimu Nyerere alivyokuwa anasema hivi vyama vyetu viwe vinatumia nguvu za hoja, sio hoja za nguvu. Usi implement ile idea yako kwa nguvu, jaribu kutumia ile idea yako ndio iwe ilete nguvu. Mimi nakubaliana na hicho, na nilishawahi kumsikia makamu mwenyekiti wangu mstaafu Mzee Jakaya alishawahi kusema, jamani, tukitumia dola kupambana kisiasa tutafeli, na actually we are almost about to fail, watu wote wanaona, lakini tukitumia hoja sisi tunaweza tukavipiga chini vyama vyote na tukaendelea vizuri. Sasa hivi tunatumia gharama kubwa. Kuna bwana mmoja kazungumza kuhusu hii kesi, hawa mawakili sijui majaji wanalipwa hela nyingi, umeme wenyewe shida, watu tunafuatilia mambo ya ovyo hapa. Kama kuna watu ambao wapo karibu na mwenyekiti wangu nayempenda Mama Samia Suluhu Hassan, waende wakawaambie kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao sisi ni moderate. We do not need this. We do not deserve this. Sisi tunataka siasa ya maridhiano tafadhali. Kuna wakati fulani Mheshimiwa Mnyika alishawahi kuzungumza kuwa Mzee Kikwete ni dhaifu, watu wakamfuata wakamwambia tumfanye hivi. Mzee akawaambia nyinyi pandeni kwa majukwaa bwana, huyu ni kijana mdogo anatengeneza space yake ya kisiasa, kwa hiyo na sisi tumjibu kisiasa. Kwa kweli mimi nasikitika, lakini iko siku tutakuja kupambana kwa hoja, sio tena kwa mahakama na mitutu na TAKUKURU sijui na hichi na kile. Okay, nafikiri.
Ya, tumekusikia kaka Ali, tunashukuru kwa mchango wako na umezungumza vizuri sana kwamba tunapaswa kushindana kwa hoja na sio kwa kesi wala kwa polisi.